Mtazamaji wa TimesMajira TV, Wizara ya Maliasili na Utalii imekabidhiwa magari 10 kutoka Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP kwa ajili ya kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya ujangili wa wanyamapori. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla fupi ya kukabidhiwa magari hayo, Katibu Mkuu wa Maliasili na Utalii Profesa Eliamani Sedoyeka amesema magari hayo yanakwenda kwenye kaya 10 tofauti tofauti kwa lengo la kuhakikisha kuwa rasilimali za wanyamapori zinalindwa kikamilifu.
Leo tuko katika siku nzuri sana maalum ambapo tunazindua magari 10 ambayo yametolewa na UNDP kwa ajili ya kuongeza nguvu za serikali katika jitihada za kupambana na ujangili. Nadhani mnafahamu nchi yetu iko katika mapambano makali dhidi ya ujangili na kulinda rasilimali za nchi hii, ambapo sisi kama Wizara ya Maliasili ndio tumekabidhiwa majukumu ya kuhakikisha kwamba mpango huo unaendelea vizuri na kuhakikisha kwamba rasilimali zetu zinaendelea kutumika vizuri katika taifa na kubaki kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa ili kufanikisha hayo, ili kujengea uwezo timu yetu mahususi ambayo inapambana na ujangili, inaonekana kwamba wanatakiwa waongezewe vitendea kazi, na leo tumezindua magari haya 10. Haya magari yanakwenda kwenye kanda tofauti tofauti 10 hapa Tanzania, ambapo lengo lake ni kuhakikisha kwamba rasilimali zinalindwa kama tulivyosema mwanzoni. Wote mnafahamu kwamba idadi ya wanyama wetu wale wakubwa sasa kama tembo, nyati, faru na kadhalika walikuwa wakipungua, lakini baada ya jitihada hizi waliongezeka, wamerudi sasa katika namba nzuri. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kushukuru sana UNDP. Mmekuwa na sisi katika hili na kuhakikisha kwamba rasilimali zinabaki. Lakini kiuhalisia rasilimali kama mbuga zetu za wanyama, hizi ni rasilimali za dunia ambapo sisi Tanzania tumepewa jukumu la kuzilinda. Ziko Tanzania, lakini ukiangalia kwa ujumla wake ni urithi wa dunia. Kwa kulitambua hilo ndio maana unaona UNDP na wenyewe wameweza kuungana na sisi kwa kutambua hivyo, kuongeza nguvu. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru sana. Ukiangalia toka mwaka 2015 16 ambapo tuliongeza nguvu kubwa sana katika kupambana, idadi imeongezeka sana, idadi ya tembo imeongezeka sana, idadi ya simba imeongezeka, idadi ya faru imeongezeka sana na wanyama mbalimbali. Kwa hiyo nadhani ni matokeo ambayo tumeweza kuona. Sasa hivi unaona kabisa kwamba katika maeneo mengi unakwenda wale wanyama wakubwa, wale big five wetu, maeneo mengi ukifika sasa hivi unaona kirahisi wapo na wanaendelea kuwepo. Lakini haimaanishi kwamba sasa ni muda wa kupumzika, hapana. Kama unaona ndo kwanza tunaongeza nguvu kuhakikisha kwamba ile kazi nzuri iliyofanyika inaendelea kuwepo, na hata kama kuna yeyote anawaza kuingia kwenye hilo swala ajue kabisa kwamba tumejipanga na tunaendelea kujipanga na hatuna msela mtume kwenye hili.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi wa UNDP Tanzania, Christine Musisi, amesema kumekuwa na ushirikiano na Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kipindi cha muda mrefu na hivyo wamekuwa wakivutiwa na juhudi zinazofanywa na wizara hiyo katika mapambano dhidi ya ujangili wa wanyamapori.
It's such a pleasure for us as UNDP to work and partner with the Ministry of Tourism and Natural Resources through our GEF program, the Global Environmental Facility. We have partnered with this ministry for many years because of the commitment they have as a global steward of wildlife, but also looking at tourism as a major earner of foreign exchange in Tanzania. We have supported several issues, including increasing the number of elephants, rhinos over the years, but also building the capacity of the forest reserve officials, the game reserve officials, and several other things. If you would like to speak in Swahili, I will ask my colleague here to give more details, but as UNDP, we're very committed to continue our partnership with this ministry because it's a major part of the society and the economy of Tanzania.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.